Kisegese katika eneo hili. Karibu sana mheshimiwa.
Kisegese oye! Mama Samia.
Ndugu viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2025, kwa heshima kubwa tunaomba sasa ukatoe ushauri na utuwekee kibao cha uzinduzi mradi wetu usambazaji wa maji safi na salama kijiji cha Kisegese. Mwisho, tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa za kuboresha sekta ya maji.
Hapa tunakoona ni eneo ambalo linatokea chanzo cha maji ambayo ni hifadhi, yanaenda kwenye tenki ambayo lina ujazo wa lita 250,000 ambayo ndio hili hapa, yana urefu wa kilomita 21, na tumejenga vituo ambavyo vya maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba matatizo ya kubakikia bili za maji kwa wananchi yafike mwisho. Kwa hiyo huu mradi umekidhi maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tujenge vituo ambavyo vinatumia luku ya maji. Kwa hiyo wananchi tumewajengea vituo vya kutumia luku ya maji aina hii hapa kwa kijiji cha Kisegese vituo 13.
Angalia wanavyoimbia nyimbo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anapendwa jamani na akina mama hawa. Kina mama Kisegese hawa kama vile ambavyo unavyoona kuna mambo mengi yanayofanywa hapa. Wanamlilia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Shukrani, shukrani, shukrani.
Unakwenda nao ukiendaga mbele mwenge, unakwenda nao na kama mwenge unakesha, unakesha nao, tunakesha nao, tunakesha nao, tunakesha nao, tunakesha nao, tunakesha nao, tunakesha nao. Tuliosubiri kwa hamu leo mwenge umefika kwetu. Wanangu mbona bado tuliosubiri kwa hamu leo mwenge umefika kwetu.
Hapa tunashuhudia kuona hata wakitoa maelekezo ya chaguzi za rais, mbunge na diwani. Hapa tuko katika jengo la halmashauri, ufunguzi wa jengo la halmashauri ya wilaya ya Mlimba kama vile ambavyo mnavyoona, na huyo ni msaada wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si mwingine Mama Samia Suluhu.
Nifikishie salamu kwa Dokta Mama.
Neno moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza namtakia maisha mema, awe mrefu, akiwa na afya njema. Lakini la pili, Mungu ikimpendeza akachukue fomu, aendelee.
Hususan tunaona wenyeji hawa hapa wamekwisha wasili kupokea mwenge wa uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mlimba kama mnavyoona kumeiva kweli kweli, na mazao yanakubali kweli kweli kwenu wa Tanzania, hasa kuja na nyinyi kuyapata mapoli haya ili kuweza kuendeleza kilimo kwa ujumla.
Kweli Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana Watanzania akifanya mambo makubwa kama haya. Na hapa nipo na Afisa Bashiru, kama vile mnavyomuona, ana machache ya kuelezea umma. Karibu sana. Ndio.
Sawa, kwa jina naitwa Bashiru Ali Kohai, ni sehemu ya wajumbe wa hamasa wilaya ya Kilombero. Tuko Mlimba, tumeupokea mwenge, tumeupokea na mvua inanyesha. Kwa ujumla, morali ya wananchi iko juu, sehemu kubwa wanayaishi yale matunda ya kizalendo katika uhalisia kwamba Mwenge wa Uhuru unapita kukagua miradi, unapita kuzindua miradi, unapita kuona shughuli mbalimbali za vikundi, na sehemu kubwa tunawapongeza watu wa halmashauri ya Mlimba. Tumeona ofisi ya kijiji, kila mmoja alipata sintofahamu akifikiri kwamba amefika wizara fulani, lakini ndo ile hali ndo ofisi ya kijiji, lakini si haba. Sasa hivi tuko kwenye nyumba ya mwalimu 2 in 1. Kwa kweli inatia hamasa kuona kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halmashauri ya wilaya ya Mlimba imekaa ikafikiria kwamba kuna haja sasa ya kuboresha maisha ya watumishi wake. Kwa hiyo tuko live.
Unataka kuambia nini Watanzania wanaokutazama kwa muda huu kupitia kauli mbiu ya Mwenge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utulivu na amani katika uchaguzi unaokuja?
Kikubwa ujumbe mwaka huu nataka tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Tumeona viashiria mbalimbali vinavyotuashiria kwamba kutakuwa na sitofahamu kwa wawili watatu ambao hawatakii mema nchi yetu. Kwa hiyo Mwenge ukaona kwamba twende tukawakumbushe Watanzania kwamba mwaka huu tunaenda kufanya maamuzi magumu ya miaka 5 ya kushiriki uchaguzi, na kama unavyoona wametangulia na staili ya kuboresha daftari la wapiga kura.
Ikiwa hali kama hii, majengo kama haya mazuri ambayo inayotokana na uwezo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nini sasa maoni yako kwa wananchi wanaotizama miradi hii iliyotayarishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kikubwa naomba wananchi waendelee kufuatilia miradi inayotekelezwa na serikali yao iwe kwenye ngazi.
Na Mola kwa ujumla wanapata haya maji. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mkuu wa nani, kiongozi wa mbio za Mwenge, mimi kama Mheshimiwa diwani hapa ndio zahanati watu wanapata huduma. Kuna kadi nimenunua mimi kama Mheshimiwa diwani kwa ajili ya wagonjwa. Kunambi! Kunambi!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikisema Samia, semeni Tanzania. Samia, Dr. Samia. Bado sijasikia sauti za kunivutia. Samia, Samia. Mheshimiwa Kunambi kwa dakika moja, karibu.
Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, Mheshimiwa DC, itifaki ikiwa imezingatiwa. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, labda itoshe tu kusema kabla Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajaingia madarakani, upatikanaji wa maji safi na salama ndani ya halmashauri ya Mlimba, jimbo la Mlimba, ilikuwa ni asilimia 38. Hivi sasa tunakwenda asilimia 78. Milioni 301 kwa ajili ya kijiji cha Kisegese, na leo tunakwenda kuona mradi huu. Haitoshi kusema na haitoshi, kule tarafa ya Mlimba kuna mradi wa bilioni 7.4 Mheshimiwa Rais amepeleka kwa tarafa ya Mlimba kwa ajili ya kuwapatia maji safi na salama. Na hii azma ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumtua mama ndoo kichwani. Ama kwa hakika sisi wananchi wa Mlimba tunasema hatuna cha kusema isipokuwa tunamwahidi Mheshimiwa Rais tutampa 100% kwenye uchaguzi mkuu ujao. Asante sana na Mungu akubariki.
Nyosha mkono wako juu mpaka niwaone kule watu wa Kisegese wote kule. Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata na Mawala namuona yupo hapo. Ehe, Kisegese oye! Mama Samia, kiongozi wa mbio za Mwenge oye! Mheshimiwa Ismail Ali Ussi kwa heshima.
Samia safi! Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, waheshimiwa viongozi mbalimbali, wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, Kisegese oye! Maji safi oye! RUWASA oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awali ya yote nami niendelee kukushukuru wewe pamoja na viongozi ulioambatana nao, lakini pia niwashukuru wananchi wetu wa eneo hili la Kisegese. Kwa kweli wameonyesha upendo, ukarimu juu ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru, lakini pia wanaonyesha furaha ya Mwenge wa Uhuru.
Ndani ya mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Na sasa hivi tuko maeneo ya Mbingu hapa. Hapa nimekutana na vijana. Vijana wamepokeaje Mwenge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenge mbio wa kitaifa katika maeneo haya?
Sisi tunashukuru Mwenge tumeupokea kwa uzuri. Mwenge vile vile tumeupokea kwa usalama pia, sababu ni furaha kwa ajili ya kuja kuzindua miradi ambayo
Hii ni miradi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Vipi unataka vipi unamwelezaje Mama Samia Suluhu Hassan? Unamwelezaje Mama Samia Suluhu Hassan?
Nashukuru Mungu, Mama Samia Suluhu Hassan namuelezea kwamba ni mama ambaye anafanya maendeleo kwa kasi, maendeleo tunayaona, Mbingu sasa hivi inapendeza.
Vipi 2025 2030 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kula 100% aendelee mama, tunampenda sana.
Shukran, shukran, shukran.
Ni vyema akaangalia na maslahi ya watumishi wa afya. Tumeona walimu wakikumbukwa, wakimotishwa, hatujaona watumishi wa Wizara ya Afya wakimotishwa. Sana sana wamekuwa wakikutana na kadhia aidha za wananchi au wanasiasa na kufedheheshwa kana kwamba wote ni wezi wa madawa, wote ni wala rushwa, lakini hali si hiyo.
Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio kupitia mbio za Mwenge kitaifa. Shukrani jazila.